Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Mwijaku. Mwijaku bado anaendelea kutupostia video mbalimbali akiwa na mkewe, na yes of course wanaonekana wakiwa na furaha, wakiwa na amani, licha ya mambo yote ambayo watu walikuwa wanayasema kwenye mitandao ya kijamii, licha ya zile video za screenshot za video zichafu ambazo Mwijaku ameonekana akiwa na jimama Loji Baba Levo kuziposti, na watu wakasema kwamba basi hapo mke wa Mwijaku lazima atagombana na Mwijaku na huenda hata ndoa itavunjika. Lakini ndio hivyo, Mwijaku na mkewe bado wanaonekana wako safi na amani kabisa, na kuna video mbalimbali ambazo Mwijaku bado anaendelea kuziposti kuonesha kwamba yes, nyumbani kwake amani ipo ya kutosha, nyumbani kwake maelewano yapo ya kutosha na hakuna chochote kilichoharibika, labda tu Mwijaku labda kamuomba msamaha mwanamke wake, wamepatana, wameelewana. Unaona bwana, maisha mengine yanaendelea. Wanasema katika maisha mtu kuna kukosea, na ukitambua kosa unaomba msamaha, maisha mengine yanaendelea. Unaona bwana, ndicho kilichotokea, ndicho kilichotokea kwa Mwijaku. So kuna video hapa, nadhani tuiangalie,
Toto la Kichaga. Oh, Matemba. Toto la Kichaga. Asante Moko. Asante Moko. Tunapita zetu moja kwa moja. Ah, nini mahabayo nini yamenishika. Yamenishika. Maaba toto la Kichaga. Oh, Matemba. Toto la Kichaga. Asante Moko. Asante Moko. Tunapita zetu moja kwa moja. Nini mahabayo nini yamenishika. Yamenishika. Maaba yamenishi.
alafu baada ya kuiangalia hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kumsifia Mwijaku kwamba Mwijaku bwana ni mwanaume ambaye ametokea Kigoma lakini ana chembe chembe za Tanga, anajua kumbembeleza mwanamke, anajua kuomba msamaha kwa mwanamke, anajua kukea mwanamke. So watu wanasema kwamba Mwijaku ni kama amekesha usiku kucha akiomba msamaha kwa mkewe na mkewe amemsamehe na maisha mengine yanaendelea. Anamuita tajiri CPA holder, anasema mtu anayejielewa mke wake, anasema anampenda sana. Huyu hapa akaja tu akasema, mimi nilichogundua maisha ya hawa mastaa yako mara mbili. Kuna haya ya mitandaoni alafu kuna maisha yao halisi. Unaweza kuona wanapostiana wanajichekesha chekesha, lakini unakuta ndani kuna moto. Akaja akasema kwamba shemeji hana baya kaka Mwijaku, chunga sana mapaparazi wachafuzi kwenye media. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora pilau kuku yenye masimango kuliko ugali dagaa yenye amani. Bora pilau kuku yenye masimango kuliko ugali dagaa wenye amani. Safi Mwijaku. Mwingine pia akaja akasema kwamba sometimes kuwa mke kuna raha na karaha yake. Ndio mjifunze kuheshimu ndoa za watu. Kama mtu aliamua kufanya mambo sirini, ni kwamba hakutaka mkewe ajue wala kumuumiza. Sasa wewe na kiherere chako usoheshimu ndoa za watu, unadhani watu wataachana kwa hizo picha zako? Ukome. Wewe ndo unatakiwa uachane na maisha ya watu na sio watu waachane kwenye ndoa zao. Kuna watu nje ya ndoa, kwamba kuna watu nje ya mume na mke ni marafiki. Ogopa sana kuingilia ndoa za watu, utadhalilika. Mwijaku akaja akasema kwamba safi sana, umenena vizuri na umeonesha ukomavu.
Huyu akaja akasema chukua maua yako aisee, umemaliza. Sina cha kuongezea neno. Ule ni ushamba, mwanaume hawi na tabia za kike, yale mambo ni ya kike kutoleana siri. Kwa sasa kwamba mafunzo gani umetoa hapo? Kwa hiyo aendelee kufanya siri siri, mkeo asijue, ila watu nyinyi bwana ni wanafiki sana. Kwa sasa kwamba BABALEVO alivyokuwa Takei, umesahau alikuwa anahangaika na malaya wa kule live. Anasema kwamba kama sio kumdhalilisha mkewe ni nini? No respect kabisa kwa mkewe. Heri afanye kwa siri kuliko kumdhalilisha mwanamke wake. Kwa sasa kwamba mbona wewe kielele kwenye maisha ya watu? Wewe ndo hakimu mkuu wa maisha ya watu. Hebu jifunze matumizi mazuri ya ulimi wako kwenye mambo yasiyokuhusu. Anasema kwamba ili na wewe watu wakutunzie mambo yako. Acha kuhukumu watu wakati wewe mwenyewe ni mchafu wa kutupwa. Anasema hicho kinywa chako kuna siku kitakuponza. Anasema kwamba usichomoe banzi kwenye jicho la mwenzako wakati wewe una boriti ndani ya jicho lako. Kupitia hili ujifunze. Huyu akaja akasema kwa hiyo yeye anavyosemaga wenzake na kuwadhalilisha ni sawa eh? Yakaja akasema kungelikuwa na voice ningekupa kisa kimoja enzi za mitume ili uelewe nilichoandika. Ndoa ni dhamana kubwa sana. Sihalalishi makosa, ila kama mume aliamua kufanya kitu silini, it means hakutaka ajue au ujue. Kuchiti sio kosa, ila kosa ni kule kujulikana umechiti. Mwenye kosa ni huyo aloanika, lakini sio alioficha. Yakaja akasema kwa hiyo namtetea yeye, unaongea vinavyoonekana kwamba kwa hiyo namtetea yeye anaongea vinavyoonekana. Sijawahi kuona kasema yale mtu ambayo kayataka yawe ya silini. Naona bwana. So Mwijaku yeye hapa anasema kwamba anamtetea kwa sababu Mwijaku waga anaongea vile vitu ambavyo vinaonekana na sio vile vitu ambavyo mtu alikuwa anataka viwe vya silini.